Ili ya kwamba tukasikie neno lake Mungu. Ni kwa sababu tulitumwa mji huu ili ya kwamba tupeane ujumbe na Bwana mtakatifu wa mbinguni, ili mkaweza kumsikia aliyemuumba, aliyemleta ulimwenguni. So mahali popote ulipo, ni vyema sana ukasikie neno lake Mungu, kwa sababu neno lake Mungu ndilo uhai. Neno lake Mungu ndio mambo yote, na yeye ndiye mwanzo, yeye ndiye mwisho. So mtu wa Mungu, ya kwamba kile Mungu anachotaka ni kwamba tukamrudie, tumrudie Bwana Yesu Kristo, tukatubu dhambi zetu, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mtu wa Mungu, hapa sio nyumbani, ulimwenguni. Hata ingawa ulimwengu ina dhahabu, hata ulimwengu ina raha mingi, ulimwengu sio nyumbani. Ulimwengu, mwanadamu anaishi duniani kwa muda mchache sana, na mwanadamu Mungu amempa muda mchache sana, na ila hiyo muda Bwana anatuagiza tuitumie vizuri, ili ya kwamba tunapotumia muda ambao Yesu Kristo ametupea tuitumie vizuri. Nayo kuitumia vizuri ni kusema nini? Kuitumia vizuri ni kukaa kulingana na neno la Mungu, ni kulingana na jinsi Bwana amesema. Wakati unapotii na kufuata maagizo yake Yesu Kristo kulingana na neno, hapa ndipo unatumia muda vizuri ambao umepewa na Mungu. Ni kwa sababu ni wengi ambao wameondoka duniani walitumia muda vibaya, ikafika wakati wakatoka duniani. Wakati walipotoka duniani wakaenda jehanamu. Wakati huu tunapoongea, yale mateso wanakumbana nayo ni mengi. Kama tajiri wa Lazaro alikuwa duniani, lakini akatumia muda vibaya. Nataka nikuambie nini, mtu wa Mungu? Ni kwa sababu kile Mungu anataka jioni ya leo, wakati Mungu anatuambia tukatubu dhambi zetu ili tumrudie, maana Yesu Kristo amekaribia kurudi sana. Ukiangalia mtu wa Mungu, yale yote Yesu aliyoyanena, yale yote Yesu aliyoyasema yanatimia baada ya kutimia, moja kwa moja inatimia. Ni kwa sababu Yesu Kristo aliyanena majira haya, na hata Paulo mtumishi akanena majira haya ambayo ni majira ya mwisho, ni majira ambayo neno linasema ni majira ama ni nyakati za hatari. Lakini wanadamu wanakosa kuelewa, unakosa kuelewa Bwana alikuleta kwa nini hapa duniani. Mungu hakutuleta duniani ati tule, tunywe na tulale peke yake. Hapana. Mungu alituleta duniani ili tumwabudu katika roho na kweli, na baada ya kutembea na njia zake tuingie katika ufalme wa mbinguni. Na hiyo ndiyo mapenzi yake Mwokozi Yesu Kristo iliyomfanya watu wa Mungu, Yesu Kristo aliye Mungu.